Maji kwenye mito au kwenye visima wanajua anachokiongea.
Amina.
Ukichota maji yakiisha, sasa turudie, sawa? Sisi wenzako tunamishaga kisima chote. Sijui umenielewa?
Amen.
Yaani unabeba kisima chote.
Chote.
Haina haja kurudia. Yule mwanamke alimwambia Yesu, nipe mimi maji hayo nisije hapa kuteka tena.
Ndio.
Amina.
Halo.
Amen.
Amen.
Endelea kusoma msomaji.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba.
Ehe. Ehe. Utaona hapo kuna nchi zimetajwa.
Amen.
Kuna falme, yani kuna falme zimetajwa.
Yes.
Yes.
Marekani ipo, Uingereza ipo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ni swala la utawala. Sasa kwa sababu ya muda siwezi nikaanza kukutafasiria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Lakini ni tawala za dunia.
Yes.
Sawa? Kwamba dhahabu ina maana gani, chuma ina maana gani, fedha ina maana gani.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ehe, endelea.
Miguu yake ni ya chuma na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu ya udongo.
Ehe. Ehe.
Nao katazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo.
Ehe. Ehe. Rudia hapo jiwe hilo.
Nao katazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono.
Ehe. Jiwe likachongwa. Huyo jiwe ni nani huyo? Jiwe ni nani? Wewe ni jiwe, ila pia Yesu ni jiwe.
Amen.
Amen.
Wewe ni jiwe kwa sababu ya kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5.
Yes.
Ninyi nanyi mmejengwa kuwa mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni.
Cheers.
Litakalomwangukia litamvunja vipande vipande, litakalomponda litamsaga tiki tiki.
Yes.
Ndio.
Jiwe hilo likaangukia watesi wetu,
Amen.
Amen.
likaangukia maadui zetu kwa jina la Yesu.
Amina.
Ehe, endelea.
Nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Ehe. Ndio. Ehe.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Eh. Ehe. Ndio. Eh. Ndio. Ndio, vikaa kama makapi. Ehe. Ehe. Ehe.
Upepo kavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
Ndio. Ehe.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa mikubwa, likaijaza dunia yote.
Ndio. Ikawa milima mikubwa. Unajua ni mlima? Unajua kama ni mlima?
Amen. Amen.
Amina.
Biblia inasema, enyi milima, kwa nini kuutamani kwa wivu mlima aliochagua Bwana akae juu yake?
Yes.
Wewe ni mlima, aliye ni jiwe unayekuwa, uje uwe mlima mkubwa.
Amen. Amen.
Nasema kwa kupitia wewe, heshima, heshima, heshima taifa hili, heshima familia yako itakwenda kurudi.
Ndio. Ndio. Ndio Baba.
Amen.
Amen.
Leo si wanakuona huna hela. Leo si wanakuona kama ombaomba tu.
Ndio. Ndio Baba.
Wanakuona tu ni maskini usieleweka.
Ndio Baba.
Mimi nasema hivi kwa neno la Bwana, wewe sio maskini.
Yes.
Amen.
Amina Baba.
Wewe sio omba omba.
Amen.
Amen.
Sawa?
Amen.
Amen.
Ni maisha tu.
Yes.
Maisha tu. Maisha. Hata hili nalo litapita. Kwani mangapi amepita?
Amen.
Kwani mangapi alikuja tukajua yatatumaliza.
Cheers.
Lakini alituacha salama.
Ndio.
Hata hili nalo litapita kama mengine alipopita.
Cheers.
Amen.
Hata hilo litapita kama mengine alipopita.
Amen.
Nguvu isiyoonekana.
Cheers.
Itambue hiyo nguvu ni nguvu gani?
Amen.
Endelea.
Hii ndio ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Ehe.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme,
Eh. Ndio, sikia Biblia inamuita Nebukadneza. Ni nani?
mfalme wa wafalme,
Mfalme.
Ni nani?
Mfalme wa falme.
mfalme wa wafalme,
Huyu ni mwanadamu.
ndiyo wa wafalme.
Anaitwa mfalme wa wafalme. Ehe.
Na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme.
Ehe. Amekupa. Sasa Mungu akikupa hela, hao ndo akina nani hao? Wewe wifi wewe kaa huko pembeni. Tu.
Amen.
He? Hao ndugu wa mwanamume ni akina nani?
Ndio.
He? So tafute na wenyewe vya kwao.
Ndio.
Wifi yako ameolewa na yeye kule aende kule. Kama hajaolewa si aoe.
Ndio.
Halo?
Amen.
Amen.
Mali ya kaka, mali ya kaka, si ya kakako. Kakako na mke wake si ni mwili mmoja?
Ndio. Ndio.
Unajuaje kama kakako naye ndo alipewa? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nasema hivi. Narudia tena.
Ndio.
Na tena.
Ndio.
Wewe sio maskini.
Cheers.
Amina.
Kama Mungu amechukua ufalme wa wafalme, kile cheo akampa Nebukadneza, huyo Mungu ndiye alifanyika maskini, kwa umaskini wake yeye situweze kuwa matajiri.
Ndio.
Kwa Mungu kachukua utajiri wake kama
Amen.
Cheers.
sisi.
Amen.
Kama Mungu alikubali kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Maanake alichukua magonjwa yetu, mimi ni mzima. Ugonjwa huna nafasi ndani ya mwili wangu wala ndani ya watu wangu wala ndani ya taifa langu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe umepona.
Tuimbe nimepona.
Tuimbe tumepona, tuimbe.
Waimbaji, sio nyimbo hizo mnasema, mtafutaga nyimbo gani nyie?
Nimepona.
Amen.
Endelea msomaji hapo.
Amen.
Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu.
Ehe. Ehe. Ehe.